Na maafisa wa polisi huku mmoja akijeruhiwa kwenye ardhi eneo la Taita Taveta, kambi ya Waya, wadi ya Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya kushuhudiwa kwa mvutano baina ya maafisa hao na wenyeji, huku hali hiyo ikisababisha simanzi na taharuki kwa wakazi. Isaac Famba na mengi zaidi.
Unapozuru eneo hili unakutana na taswira ya huzuni na simanzi kwenye nyuso za wakazi wanaoomboleza kufuatia vifo vya ghafla kwa wapendwa wao. Walioshuhudia wanadai kuwa wawili hao walipigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa askari wa polisi kwa kisa ambacho ni mgogoro kushuka baina ya maafisa wa polisi waliokuwa wakilinda shamba hili lenye mzozo baina ya wakazi na shirika la ustawishaji kilimo nchini ADC.
Mwenye amefariki ni kijana yangu mkubwa anaitwa Rogers Juma, na sijajua ni nini kilihappen juu mimi jana nilikuwa tu nimeenda kazini na nikaitwa kazini kumba mtoto yangu amepigwa risasi yako hospitali. Sasa wakati nilienda nikafika hapo nikapata yenyewe mtoto yangu hakukuwa hali mzuri kabisa. Na nikajaribu kung'ang'ana na yeye, nilitaka hata niokoe maisha yake. Wakanikaisha hapa anda sani mpaka nikatoka hapo saa 12 ya jioni. Sasa nikaenda mtoto kufika na yeye soko mchinga hapa katikati, mtoto akaniachia hapo.
Kwa mujibu wa wakazi, mambo yalibadilika baada ya maafisa hao kutofautiana na wenyeji ambao wanadai kunyanyaswa wanapoendeleza shughuli zao kwenye ardhi hiyo.
Kwa hakika katika hali ya kuishi tumeishi katika hali ya kuishi tumeishi katika maisha yaliyo magumu ama katika hali iliyo ngumu, na kama tungeweza kupata usaidizi nasi tukaonekane kama Wakenya, kwa hakika ingekuwa mzuri na tungesaidiwa nasi tuonekane kama ni watu wale tunakaa kama Kenya.
Licha ya mahakama kuwapa uhuru wa kuendelea kuishi na kufanya shughuli muhimu ikiwemo kilimo, wakazi hao wanadai usimamizi wa shirika hilo limekuwa likiwahangaisha pakubwa.
2018 ADC iliandika eviction order ya Pandia kwamba tutolewe mahali hapa. Tukauliza sisi wazazi wanatuambia shamba ni letu. Tulipokimbia kotini na hiyo eviction order wakapewa, wakaenda wakasema walitaka kutuchengea self contained house, hawakutaka kutufukuza. Tukaanzia hapo kesi, tukawauliza ruling ya kwanza ikifanya na Jaji Njoroge, tuliuliza kama shamba ni ADC walete document nasoma ADC, hawakuweza kutoa. Ya ruling yake ikasema hawana mamlaka, kwa substitute case wakasema shamba ni Land Limited. Tumeitisha document ya Land Limited hawacheleta. Sasa tukiwa wanaenda kufikia kesi mwisho wanaleta application. Tukienda kufikia kesi mwisho wanaleta application. Hii kesi ingekwisha mwaka jana, tukiwa na ruling yenye ilifanyika mwaka jana mwezi wa pili. Sasa imefikia mahali wana buy time ili wasiti kutunyanyasa sisi.
Kwa sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili kuepusha na masaibu ya unyanyasaji wanaoendelea kupitia. Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.